Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, bwana asifiwe. Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Naamini mshajiandaa kupata nondo, vidonge na maji ya kumezea. Tunaendelea na mtiririko wa tukio la WAGNER, na hapa tunapitia scenario. Je, PUTIN ndo kapanga huu uasi? Na hapa naomba tumpitie huyu bwana, tumsikilize wasifu wake, then mtajua huyu ni mtu ambaye ni mchambuzi, ni mbobezi, ni mtu ambaye ana access ya ndani kabisa, kwa sababu alikuwepo kwenye idara ya jeshi, alikuwepo kwenye idara ya ulinzi, alikuwepo kwenye idara ya intelijensia. So ni mtu ambaye anajua anachokiongea. Kama tulivyoongelea last time kwamba YouTube huwa wana vizuizi vyao kutumia content za watu wengine, nita play hii clip fupi ya kumtambulisha huyu bwana ili tumjue, then maneno yake yote ya mbele nitaya translate kwa Kiswahili. Tumsikilize huyu ni nani?
Kash Patel, former Deputy Director of National Intelligence
Former Deputy Director of National Intelligence, yani huyu ni kaimu mkuu wa intelijensia ya Marekani,
and former Department of Defense Chief of Staff.
and former Department of Defense Chief of Staff, idara ya ulinzi, huyu ndio alikuwa Chief of Staff.
He's also worked on the House Intelligence Committee,
Na vile vile amefanya kazi kwenye House Intelligence Committee, ya hii ni kamati ambayo ina deal na intelijensia.
Et cetera, et cetera. Kash, I wanted to get your take. I've seen
So muelewe kwamba huyu mtu ambaye ana access kiasi gani na intelligence, anajua ni kitu gani kinachoendelea, ni mbobezi wa hivi vitu. Anaulizwa, walikuwa wamefika nusu ya njia kuelekea Moscow. PUTIN hakuwepo, alikuwa ameondoka yuko St Petersburg. Nini kilisababisha, yani akimaanisha WAGNER wasimame? Je, PUTIN amepoteza nguvu madarakani? Jibu la Kash Patel anasema, jibu langu ni hapana. PUTIN hajapoteza nguvu wala madaraka, na ninashauri watu wa kubet wabet kwa PUTIN kuendelea kubaki madarakani kwa muda mrefu, akimaanisha wanaodhania kuwa au kutegemea PUTIN kung'olewa madarakani au kupoteza madaraka watakuwa disappointed kwamba PUTIN bado yuko na udhibiti mzuri wa madaraka. Anasema watu hawajatafakari kwamba huenda PUTIN ndo kapanga hili tukio lote. Kash Patel anasema kabla kila mtu kusema Patel wewe ni kichaa, kama vile kuna baadhi ya anti-fuse, mimi wakati naongelea scenario hii au baadhi ya scenario utamsikia mtu anasema wewe DJ Sma una matatizo ya akili au unajitungia mambo yako. Huyu Kash Patel naye anasema hivyo hivyo maneno hayo. Kabla ya mtu kusema kwamba Patel wewe ni kichaa, kumbuka kuna watu wengi waliamini PUTIN ndo mwenye kulipua pipeline zake, yani akimaanisha Nord Stream. Na kama hujapata kuangalia, niliandaa makala kuhusu Nord Stream kwa undani kabisa, nani alilipua na mtiririko ulikuwaje na vitu kama hivyo. Kama hujaiona, ingia kwenye SnS YouTube, ingia kwenye playlist, ingia Fuse Military utaikuta. Patel anasema mapinduzi yaliyofanywa na jeshi binafsi, jeshi ambayo ni kubwa zaidi duniani, ni akimaanisha jeshi binafsi linalolipwa na PUTIN mwenyewe, linaloongozwa na rafiki yake PUTIN akimaanisha Prigozhin, lilidumu kwa masaa 12 tu. Yaani uasi wote huu ulidumu kwa masaa 12 tu bila PUTIN kuonekana. PUTIN hakuonekana, na ikaishia kwa Prigozhin kwenda kustaafu Belarus na PUTIN kupata wanajeshi 25,000 ambao ni KGB wastaafu na wanajeshi wastaafu waligeuka kuwa mercenaries. Patel anasema kwa maoni yangu, hiyo siku ilikuwa ni siku nzuri sana kwa PUTIN. Mtangazaji anauliza, je, PUTIN aliondoka Moscow? Patel anajibu, vyombo vya habari vimeripoti hivyo, ila kwa maoni yangu hichi ndo alitakiwa kufanya ili kama mambo yangevurugika hata kuwepo. Anaendelea kusema mtu pekee ambaye watu walitegemea angeweza kumtingisha PUTIN hayupo tena Belarus. Narudia tena, amepata jeshi kubwa la wanajeshi 25,000 ambao wameiva. Ametengeneza propaganda nzuri, kila mtu sasa hivi anaiongelea Urusi, akimaanisha PUTIN katengeneza propaganda nzuri, na jinsi PUTIN alivyoibuka imara baada ya uasi huu, na mpinzani wake yuko nje ya nchi, yani Belarus. Hapa turudi kwa Sun Tzu, kwa sababu haya makala nilianza kwa kuongelea Sun Tzu na tutakuwa tuna apply theory zake. Sun Tzu anasema hivi, the opportunity to defeat an enemy is provided by the enemy himself. Fursa ya kumteketeza au kummaliza adui yako huwa inatolewa na adui wako mwenyewe. Anasema Never interrupt your enemy when they are making a mistake. Usimsitishe wala kumvuruga adui yako wakati anafanya makosa. Akimaanisha nini? Kwamba au tuna apply vipi? Ngoja nitazi apply hizi scenario zote kwenye kinachoendelea. Sun Tzu anasema hivi kwenye makala mengine, siri ya mafanikio ni kuwavuruga maadui zako ili wasijue kinachokuja. Kwenye makala mengine anasema hivi, kama adui wako ni mtu wa hasira, mkasirishe na jifanye wewe ni dhaifu, ili avimbe kichwa na kufanya maamuzi ya ovyo. Ukielewa haya utaelewa nini Putin amefanya na kwa nini Putin alimwachia Prigozhin achukue kambi na kujisifia kwamba amechukua kambi bila damu. So tuangalie hizi scenario. Kwanza, Putin alishatambua kwamba Prigozhin amevimba kichwa na kutaka kuvuka mipaka na amejiona kwamba sasa hivi ana support kubwa sana. So tukiangalia scenario hii, inabidi wewe ujifanye wewe ni dhaifu. Kwa hiyo Prigozhin ajione ana nguvu. Anapojiona ana nguvu, anakuwa arrogant, anavimba kichwa na kufanya makosa. Makosa yapi? Ya kutaka kwenda Moscow na jeshi kwa ajili ya kumteka waziri wa ulinzi pamoja na mkuu wa majeshi. Hilo ni kosa. Secondly, fursa ya kummaliza adui wako wewe inatoka kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Putin alikuwa na intelijensia na alikuwa na details kwamba Prigozhin alitaka kufanya nini, ila angemzuia kabla pale, watu wangetumia ile kwa propaganda mbaya. So alichokifanya ndio ile fursa ya kummaliza adui wako inatolewa na adui wako mwenyewe. Kamwacha Prigozhin, ikachukua kambi, ikatembea kilomita mamia ya kilomita, nchi nzima imeona, dunia nzima imeona. Kwa hiyo sapoti ambayo alikuwa nayo yote imepotea. So Putin alipoingia sasa kufanya maamuzi ya kumaliza haya maandamano au uasi, nchi nzima ilimsupport, kwa sababu support yote ambayo alikuwa nayo Prigozhin kaipoteza. Iwe ni raia, iwe ni wananchi, iwe ni watu wa jeshini, watu wote ambao huenda walikuwa wanamsupport, wote wamemuona kwamba wewe hufai, wewe ni msaliti. Kwa hiyo kajiharibia yeye mwenyewe. Secondly, alichokisema Sun Tzu, siri ya mafanikio ni kuwavuruga adui zako wasijue kinachokuja. Kwa hiyo Putin alitengeneza mazingira na kuacha waendelee wanachokifanya, wao wakidhani watafanikiwa, kumbe Putin anajua anachokifanya. Ukielewa haya utaelewa kwa nini Putin kafanya aliyoyafanya na kwa nini Prigozhin alienda masafa marefu sana na kwa nini aliteka baadhi ya kambi bila upinzani wowote. Mtangazaji anamuuliza Patel, je, unadhani Prigozhin alisitisha uasi na kugeuza kwa sababu aliona hawezi kushinda? Na kwenye part 5 nitakuelezea kilichokuwa kinamsubiri Prigozhin, yani ni hatari sana. Patel anajibu, beef halikuwa kati ya Prigozhin na Putin, bali kati yake na waziri wa ulinzi pamoja na mkuu wa majeshi. Ila media zilimuingiza Putin kwenye beef hii, yani propaganda za media, mainstream media. Japo Putin alijiweka pembeni kwa kilichokuwa kinaendelea kati ya Prigozhin na waziri na mkuu wa majeshi. Putin alikuwa yuko kimya, alijitenga, aliwaacha wasoti, lakini sio kwamba alikuwa hafuatilii na kuangalia wala hajui kinachoendelea. Anasema hata Prigozhin na washirika wake walijua hawawezi kumwangusha Putin. Kwa nini walifanya? Swali. Jibu ni kwamba wao wakifanya hawapungukiwi chochote. So kama haupungukiwi chochote, ngoja tuone kitu gani kitachotokea. So waliacha waone kitu gani kitakachotokea. Putin atareact vipi, wananchi watareact vipi, wakuu wa majeshi na watu wa usalama watareact vipi. Mtangazaji, unadhani hili tukio lina athari zozote kwa Ukraine? Yani vita vinavyoendelea Ukraine. Patel anasema naamini ina athari kubwa sana kwa vita vya Ukraine na ina faida kubwa sana kwa Urusi. Anasema tuchukulie tu kwamba Putin katika wanajeshi 25,000 wa WAGNER hajachukua wote, tuseme akachukua nusu tu. Nakumbuka WAGNER imesambaa dunia nzima. Na hapa naomba usikiliza kwa makini anachokisema Patel. Anasema wapo Afrika, sehemu ambayo Marekani tushakabiliana nao. Jeshi la Marekani na vikosi vyake aina tofauti tofauti, iwe ni CIA, iwe ni Marines, iwe ni Black Ops, iwe ni Special Forces, washawahi kukabiliana na WAGNER. So hata kama tukichukua nusu yao au WAGNER amepata Special Forces, kikosi maalum walioiva ambao hahitaji kuwapa mafunzo, watakuwa wako upande wake, wataingia tena Ukraine. Wakati huo mpinzani wake ambaye ni Prigozhin hayupo tena, kaenda kustaafu Belarus akiwa bilionea. Patel anasema naomba nikukumbushe na watu wengine, yote haya yamefanyika ndani ya masaa 12. Uasi, Mapatano na package ya kustaafu, yote ndani ya masaa 12.
12 hours. I have to remind the world that. A coup, a resolution, and a retirement party in 12 hours.
Mtangazaji anauliza, kwa hiyo Putin atakuwa dikteta maisha yake yote, yani kwa maana kwamba hakuna mtu wa kumtoa madarakani? Jibu la Patel anasema ndio, maana mtu pekee ambaye watu walidhani anaweza kumtoa madarakani Putin kaondolewa kwenye jeshi lake na jeshi lake limechukuliwa, so sijui ni nani mwingine mwenye uwezo wa kumchallenge Putin. Sasa hapa kuna katika research zangu nimekutana na kirusi kinachopandikizwa na mashirika ya intelijensia ya nchi za magharibi, nikimaanisha CIA na MI6 na wengineo. Na hii mimi nalichukulia very serious kwa sababu lina lengo la kuibua akina Prigozhin wengine kwa kupandikiza fikra ya kuweza kwamba wao wana uwezo wa kumwondoa Putin madarakani na kutuma ujumbe kwamba haya mashirika mengine yako tayari kwa support kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari kufanya hivi. Jarida la The Telegraph la Uingereza, ambayo hizo wanaitaga mouthpiece of intelligence za nchi husika, lina makala ambayo yanasema watu watano wenye nguvu ambao wanaweza kumwangusha Putin. Ukisoma hii makala, na ninakushauri nenda ukaisome, utaona kuwa kuna lugha fulani imetumika kucheza na akili za wahusika. Sasa kama MI6 na CIA hawajafanya mawasiliano tayari na hawa wahusika waliowataja, basi yoyote kati yao atakayeonyesha nia au dalili ya kumchallenge Putin watampa support. Hii ina lengo la kuleta mpasuko katika duara la Putin na kumdhoofisha na kutumia mwanya wowote utakaoweza kujitokeza. Kumbuka, watu wenye nguvu huwa hawapendi kuwa chini ya mtu mwenye nguvu, wanapenda wao wafanye maamuzi au wao wawe na madaraka. So kuna lugha iliyotumika kwenye makala ya Telegram, ukiangalia utajua kabisa lina lengo gani. So swali la Patel, sijui nani mwingine anaweza kumchallenge Putin, nadhani nimeshakupa jibu lake. Mtangazaji anauliza, so unadhani baada ya tukio hili Russia itakuwa imara zaidi Ukraine kwa vile wamepata wanajeshi wa ziada? Patel anasema ndio, ila pia zingatia, sio tu wamepata wanajeshi wa ziada, ila wamepata ruthless, wanajeshi walio ruthless, yani wasio na huruma. Kumbuka hawa ni mercenaries wanaolipwa kupigana na kuua, na wanalipwa vizuri na kupewa vifaa na silaha bila kikomo. Na hawa watu yani WAGNER wanasambaa dunia nzima. Anasema, sikiliza kwa makini,
And these guys go all over the world. We have taken them on and seen their ground game in places like Africa, and it is scary.
sisi, akimaanisha Marekani na vikosi vyao aina tofauti tofauti, tushakabiliana nao face to face kwenye midani ya vita Afrika, na inatisha kwamba hawa WAGNER washakabiliana nao face to face, washapambana nao na jamaa wanatisha. Yani Patel anasema hawa jamaa WAGNER ni hatari. Na sasa hivi Putin anatumia Ukraine wakiwa chini yake, sio tena chini ya Prigozhin. Mtangazaji, je, unadhani Trump yuko sahihi kusema rais ajaye anatakiwa kufanya makubaliano, yani deal, kumaliza mauaji ya Ukraine? Patel anasema nakubaliana 100%. Mimi kama chief of staff wa DOD tulisimamia kuondoka majeshi ya Afghanistan. Vita ni option ya mwisho kabisa ambayo inatakiwa itumike, na sioni sababu ya Marekani kujiingiza kwenye vita vya miaka 20. Kumbuka Afghanistan walikaa zaidi ya miaka 20, Iraq wako zaidi ya miaka 20. Anasema sioni sababu ya wa Ukraine na Warusi kufa, na naamini Trump ndo pekee anayeweza kumaliza vita hivi, kwa sababu Putin atapokea simu yake. Kwenye part 2 nilieleza all possible scenarios. Hata kama kuna baadhi ya watu hawakuwa na ubongo wa kuzielewa hizi scenarios, ila zote zina mashiko. Ila kama nilivyosema, time will tell, muda ndo utaeleza ukweli wa mambo. Kadri siku zinavyoenda, tutapitia kila scenario kwa ushahidi wenye mashiko. Huyu ni Kash Patel, tumemweleza wasifu wake. Ni mtu wa ndani kabisa kwenye idara ya intelijensia ya Marekani na pia kwenye DOD, Department of Defense, idara ya jeshi la Marekani. Ni mtu anayejua anachokisema, ni mtu ambaye ana intel za ndani kabisa. Nini maoni yako Mwana Fuse? Pati inayofuatia tutaongelea kilichokuwa kinamsubiri Prigozhin na jeshi lake lao asingigeuza na kuendelea kuelekea Moscow. Kwa kweli nimefurahi sana kuona comment zenu kuonesha mnasikilizia wapi kutoka nchi mbalimbali duniani na mikoa tofauti tofauti hapa Bongo. Na YouTube, kadri unavyo like na kucomment kwenye post, wanaipa video kipaumbele ionekane na watu wengi. So please hakikisha una like na kucomment kwenye content hii, na of course msisahau kufollow YouTube channel yangu na Instagram yangu, na kupendeni sana wana Fuse, ndo maana nafanya hii kazi. Hizi makala zinachukua muda mrefu sana kuchambua taarifa na kujua ipi ina mashiko na ipi haina mashiko, ili niwape vitu ambavyo ni deep kwa lugha ambayo ni nyepesi kuelewa na vya uhakika zaidi. Maana mtandaoni taarifa ziko nyingi sana, mtu yoyote unaweza ukaenda ukagoogle, lakini huwezi kujua ipi ni ipi. Ila mimi ndo kazi yangu kutofautisha kati ya tui na maziwa. Jiandaeni kwa part 5. Tutane kwenye comment section. It's your take DJ Sma 255 hapa hapa SNS, na kupendeni wana Fuse. It's your take DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, on my YouTube channel DJ Sma 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.